Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili na katika kesi hii ni wakili wa wajibu maombi kwa maana ya Bodi ya Wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo kulikuwa kuna maombi madogo ambayo yalikuwa yanakuja kusikilizwa katika mahakama hii, maombi namba 20-585 ya mwaka 2025. Maombi haya walileta waleta maombi kwa maana ya Said Issa na wenzake wawili juu ya au kuomba upande wa wajibu maombi wa wateja wetu waweze kupewa nyaraka kadhaa. Na mtakumbuka huko nyuma tulisema hizo nyaraka ni kama zifuatazo. Waliomba minutes za vikao ya Bodi ya Wadhamini, waliomba minutes za vikao vya Sekretarieti ya Kamati Maalum ya Zanzibar, waliomba minutes za vikao za Kamati Maalum ya Zanzibar, waliomba tamko la mali za chama, waliomba benki statement ya kaunti ya chama, vile vile waliomba kupewa taarifa ya ukaguzi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo tumesikilizwa leo maombi hayo, na sisi katika maombi yetu tumeambia mahakama kwamba tunapinga maombi ya waleta maombi kuweza kupewa hizo nyaraka kwa sababu za kisheria, na tumeeleza mahakama, imetusikiliza na wao wamesikilizwa. Then mahakama itatoa uamuzi tarehe 29 mwezi huu, aidha wapewe hizo nyaraka au wasipewe. Na itakumbuka vile vile kuna kesi ya msingi ambayo nayo iko mahakamani hapa hapa na iko peni, kwa sababu huwezi kwenda kusikiliza kesi ya msingi kama kuna mambo madogo madogo ambayo bado yanaendelea. Na hiyo kesi ya msingi vile vile imepangwa tarehe hiyo hiyo kwa ajili ya kutajwa ili kuangalia, je, haya maombi madogo yanafika hatima gani, then tuendelee na usikilizaji wa shauri. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.